Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Chama cha Mapinduzi CCM kimemwonya Bernard Membe kutokuwa juu ya katiba ya chama hicho. Onyo hilo limetolewa na Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali wakati alipokuwa akizungumza kwenye mahojiano maalum na kipindi cha Konani kinachorushwa na kituo cha ITV kupitia chaneli yao ya YouTube. Membe ni mwanachama mwenye haki ya kikatiba, lakini ana wajibu. Kwa hiyo kama anataka kuwa mwanachama wa CCM kama walivyo wengine lazima lakini wametupa ushindi, tunajivunia. Afuate utaratibu, asipofuata utaratibu atalazimishwa kufuata utaratibu, anasema Dkt. Bashiru Ali. Hata hivyo, Dkt. Bashiru Ali amesema Membe hakuwahi kujadiliwa katika kikao cha chama licha ya kwamba hakuitikia wito wake alipomtaka kuonana naye akiwa mkoani Geita. Hatukuwahi kumjadili na kwenye kikao hakuwahi kufika. Kosa halifi kama jinai, kosa halifi unaweza ukadhani limekufa, kumbe ni utaratibu wa wakati. Kupitia kwako naomba kueleza wana CCM tuko makini kulinda utamaduni wa chama na wanachama kutii viapo vyao, anasema Dkt. Bashiru.
Kuna wakati niliamua kutolizungumza kwa sababu hizo hizo. Hoja inazuka alafu watu wanaichangamkia na kupoteza muda wa chama kufanya mambo yake. Wakati utafika na Watanzania na wana CCM watajua nilikuwa nina maana gani nikiwa Geita, na kwa sababu Membe ni mwanachama wetu, hayuko juu ya katiba. Mwalimu alikuwa muasisi wa CCM, hakuwahi kuwa juu ya katiba. Tena alikuwa mkali pale ambapo katiba ya chama na ya serikali inavunjwa. Membe ni mwanachama mwenye haki zote za kikatiba, lakini ana wajibu, kwa sababu ndani ya katiba yetu kuna orodha ya haki na kuna orodha ya wajibu. Kwa hiyo kama anataka kuwa mwanachama wa CCM kama walivyo wanachama wa CCM mamilioni, wengine hawajulikani hata majina, lakini wana mchango mkubwa, ndio wametupa ushindi hata huu tunaojivunia. Afuate utaratibu. Asipofuata utaratibu, mimi katibu mkuu ndiye msimamizi wa utaratibu huo, atalazimishwa kufuata utaratibu na hatakuwa wa kwanza kufanya rejea ya maisha ya CCM kama chama cha siasa. Utabaini kwamba pole, utabaini kwamba vikao vya chama ndivyo hujadili wanachama, tabia zao, vitendo vyao na mwenendo, na ni majina mengi sana yamejadiliwa kwenye vikao. Kwa hiyo nisingependa pia kuzua tena mjadala upya. Nijibu swali lako kuwakumbusha wana CCM wote wajibu wao wa kuheshimu katiba, kuheshimu viongozi wote wa chama na serikali, kuheshimu sheria za nchi, lakini pia kujiheshimu wao wenyewe, na wale ambao hawawezi kufanya hivyo, hatua kali za kikanuni na kikatiba zitachukuliwa dhidi yao.
Na pengine Dr. Bashiru umezungumzia swala la mtazamaji, utaniwia radhi kidogo kikohozi kimenishika, lakini Dr. Bashiru umesema kwamba hamtakuwa tayari kumuona mtu anavunja katiba na sheria ya Chama cha Mapinduzi. Pengine kuna lolote ambalo amelifanya kuhusiana na hilo, amevunja katiba na sheria za Chama cha Mapinduzi?
Kama
Umezungumzia kwamba hamtakuwa tayari kumuona mtu yoyote anavunja sheria na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Pengine kuna lolote kati ya hilo ambalo amelivunja?
unajua Farhia, labda kwa sababu ulikuwa unakohoa, kwa hiyo hukunielewa vizuri.
Ndio, nimekuelewa dokta, nimekuelewa.
Naomba nirudie
Na umesema hata Mwalimu hakuwahi kuvunja sheria na katiba, ndio?
kabisa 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 kabisa. Nalisema hili kwa sababu ndio ukweli wenyewe. Sasa wanaovunja katiba na sheria wanajadiliwa kwenye vikao, na baada ya vikao vya kikatiba vya chama kuwajadili, taarifa kwa umma hutolewa. Maamuzi ya vikao vya chama huwa sio siri, ni haki ya wananchi kujua.
Make.
Hatukuwahi kumjadili kwenye vikao.
Na uliomuita hakufika ofisini pia.
Hakuwahi kufika. Hakuwahi kufika. Lakini ninachosema mimi kupitia kwa swali lako, kosa halifi bwana, ni kama jinai. Kosa halifi, unaweza wakadhani limekufa, kumbe ni utaratibu tu wa wakati. Kupitia kwako naomba kuwaeleza wana CCM, tuko makini sana kulinda katiba ya chama na utamaduni wa chama wa wanachama kutii viapo vyao, kuamini kwamba binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja, kutoendekeza rushwa kwa kutoa au kupokea, kusema kweli daima, kujielimisha. Ziko 9, nitakupa katiba uondoke nayo, maana nakutamani sana wewe mwanachama wangu. Ukivunja hayo kwa tabia, kwa kauli, kwa vitendo, umekosa sifa na utaitwa kwenye vikao, utajadiliwa, utajitetea, uamuzi utafanywa na umma utajulishwa.
Ndio.
Hiyo sio kwa Membe peke yake. Nimetoa mfano wa mwalimu ambaye angeweza kuonekana yeye yuko juu ya katiba kwa sababu katoka jasho kuasisi chama kile, lakini alikuwa mtu wa kwanza kuwa mkali
Naam.
hata wakati wake wa kipindi chake. Tena wakati wake hakuwa na mzaha. Kuna wakati viongozi wakuu wasaidizi wake walichukuliwa hatua kali baada ya kuthibitika, sio kwa kuonewa, baada ya kuthibitika kwamba maisha yao, vitendo vyao, kauli zao na mwenendo wao ulikuwa unahatarisha usalama wa chama.
Naam.
Kwa hiyo sitaki kujibu swali lako kwa ufinyu, nimetoa kwa upana. Na hili sio katika ngazi ya juu peke yake, hata kwenye matawi, hata tunavyozungumza sasa hivi. Kwa mfano Farhia,
Make your day right.
tuko tunafanya tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na taarifa nilizozipata ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya chama ngazi ya matawi, kata na wilaya wamevunja kanuni. Utasikia moto, kuna watakao wajibishwa.
Sawa, tuangalie kuna watazamaji wetu ambao pia wanauliza maswali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mtazamaji, ni kuombe tena radhi kwa kidogo sauti ilikuwa na kwamba angalau maswali mawili matatu.
Farhia, mbona muda umeisha?
Dr. Bashiru, tusikilize wale ambao wameandika katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka tu kwamba ni kipindi cha Konani ambacho mubashara kinakujia kutoka hapa Zanzibar, tukiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na aliyewahi kuwa pia mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Tuna mtazamaji wetu anaitwa Nuhu Fadhili, anasema, anauliza, tumeona na tumeambiwa uchaguzi umefanyika, ila sisi wa Tanga hatujaona kampeni za wagombea wala uchaguzi. Tunashindwa hata kuwajua viongozi wetu hao walioteuliwa ni wapi, tutawaambiaje?
Ni kweli kati ya mikoa ambayo CCM imepata ushindi bila kufanya uchaguzi ni pamoja na Tanga. Ni jukumu sasa la CCM na serikali. Kwanza upande wa TAMISEMI, ningeshauri viongozi hawa wote wapewe mafunzo na watambulishwe, na wao wenyewe watajitambulisha. Unajua kiongozi wa mtaa anaweza akazunguka mtaa wake kwa mguu. Huyo nadhani sina hakika kama yuko Tanga au yuko kwenye mtandao. Lakini kama yuko Tanga kwenye mtaa wake pale, haiwezekani ukasema simjui aliyepita, kwa sababu mchakato Farhia ndani ya chama wa kuteua ulifanyika mchana kweupe. Lakini baada ya kutangazwa tumeshaelekeza chama ngazi zote kuwapa semina na kuwatambulisha ili waanze kazi, kwa sababu tumewapa tamko watafanya nini miaka 5. Kwa hiyo ni swala la muda, lakini sisi tuna hakika wagombea wetu wote walianikwa hadharani kwenye mitaa.
Haya, Robinson Godson anasema muulize amefurahia uteuzi wa 100%, yani uchaguzi kushinda 100%. Pia muulize anafikiri Watanzania wanachukuliaje CCM baada ya uteuzi kufanyika.
Sasa swali lake hilo, kwa sababu mimi siwezi kuwazungumzia Watanzania jamani, sina miujiza ya kimalaika. Kazi hiyo Mwenyezi Mungu hajanipa vipaji hivyo vya kujua Watanzania wanafikiriaje, lakini mimi ninachotaka kusema, tumefurahi sana tena sana. Ushindi huu tunaustahili, sio wadezo.
Tumeufanyia kazi, tumeusotea.
Haya, kuna mtazamaji wetu hapa anasema Chama cha Mapinduzi mnajinasibu kuwa ni chama cha wanyonge. Kuna baadhi ya majimbo ambayo hayaongozwi na CCM. Tunaona dalili za baadhi ya wanachama wakiyatolea macho na kuanza kujipanga, na baadhi yao ni viongozi wa serikali. Vipi je, wanyonge wataweza kupambana na vigogo hawa ambao wameanza kuyatolea macho majimbo hayo? Mtaweza kuwakata vigogo hao kweli?
Hilo swali muhimu sana. Nadhani nimekuambia kwamba tunafunga mitambo.
Ehe.
Nimekuambia kwamba tunafunga mitambo.
Ndio.
Mitambo tunapoifunga pia sio ya kushambulia kushinda wapinzani. Ni mitambo pia ya kulinda nidhamu ndani ya chama na hasa kuhakikisha wanachama wote wanapata haki sawa. Najua, na nimhakikishie huyo na nimpe namba yangu ya simu 0754 022 915, 0754 022 915. Yeye anitumia hata ujumbe tu. Najua kuna wengine wanagawa vipikipiki huko, kuna wengine wameanzisha ligi za mpira wanajiita Farihia Club, Bashiru Club. Wasipoteze muda, hizo pesa wakasomeshe watoto wao. Uchaguzi ujao na hasa uteuzi ndani ya CCM kwa madiwani na wabunge na wawakilishi majimbo na viti maalum utakuwa unazingatia sifa na kukubalika kwa mwanachama.
Naam. Naam.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba hao wanaoitwa vigogo, hivyo vigogo vinang'olewa. Tunahitaji wasihukumiwe kwa sababu ni vigogo kwa majimbo, wahukumiwe kwa sababu ya sifa walizonazo, lakini pia utii wao kwenye taratibu zetu. Majimbo yote ya CCM na kata zote za CCM bado tuna mwaka mzima wa wawakilishi wetu wako kazi. Hata yale yaliyoko kwa upinzani ambayo ni machache, yamebaki machache kwa kweli, utaratibu utafanywa, kwa sababu bado pia kuna mbunge wa upinzani aachwe afanye kazi zake. Na sisi kule tunatarajia pia wabunge wengine wanaoitwa wa upinzani wengine watakuwa wa CCM tu. Kwa hiyo hiyo wala haishangazi, lakini nadhani hoja yake ni kwamba nimthibitishie haki wakati wa uteuzi, na mimi namthibitishia kwamba haki itatendeka.
Haya,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.